Ndio mdogo wangu, nakusikiliza.
Sawa kaka. Shida iliyonileta hapa ni kuhusiana na ile nyumba. Bado inaendelea kuleta mauzauza mle ndani.
Haupati kodi kwa wakati?
Kodi napata kwa wakati. Shida ni mauzauza mle ndani.
Mdogo wangu, usipende kufuatilia vitu ambavyo havikuhusu.
Sawa kaka. Lakini mimi nilikuja hapa kutoa kama ushauri. Maana maneno mengi sana yapo mtaani kuhusiana na ile nyumba.
Ndio hili hili au kuna lingine?
Hapana kaka. Hakuna lingine. Ni hili hili.
Basi unaweza ukaondoka.
Sawa kaka. Ila ulikuwa ushauri tu. Lakini kwa sababu mkubwa umeamua basi mimi naondoka.
Kaka bwana, nimekuona. Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Habari yako?
Salama. Hivi kaka, kwenye hiki kijiji mnaishi? Mbona mimi sikielewi? Kijiji kina maajabu sijapata kuona. Yaani kijiji tafalani, mara usiku tuote ndoto mbaya, tujue ndoto, asubuhi tunakutana na watu wanatisha. Yaani mimi sielewi, yaani sikielewi kabisa hiki kijiji na tunakoelekea. Hiki kijiji kinanishinda. Hakika kitanishinda.
Nono, usipende kufuatilia vitu visiyokuhusu.
Siti yangu una nywele nzuri wewe. Sijui unatumia dawa gani? Eh? Hebu nipe siri ya mafanikio yako.
Jamani, nimekumbuka.
Nini tena?
Namfahamu yule jirani yangu anayekaa kwenye ile nyumba. Ana ndevu nyingi, ana upara mrefu mweusi.
Ah, dadi.
Huyo huyo. Sijui ananitafutia nini maskini ya Mungu mimi yule mkaka. Sijui mpaka saizi. Kuna siku nimeota ndoto. Na kwenye hiyo ndoto nikamwona yeye. Nilikuwa nakimbizwa na nyoka. Mbele yangu akatokea yeye. Shati lake lilikuwa na damu. Nilivyoamka nimeamka mwili wote unaniuma wote. Nikawaita mke wake na yule shoga yake wa pembeni yake. Jamani, ndugu zangu, nimeota ndoto moja mbili tatu. Wakaniambia wewe hiyo ni ndoto tu, wala sio kitu cha ukweli, itakuwa ni nini? Ni ndoto. Na mimi si nikaamini, nikasema Mungu kweli iwe nini? Iwe ndoto. Zikapita kama siku mbili. Nikapishana naye, yuko yeye na yule rafiki yake anayeongozanaga naye ana vilasi hivi.
Zondwa.
Ehe. Huyo Zondwa. Nilipopishana nao, yule dadi si akaniita. No no. Mimi nikageuka, nimsikilize. Kaja anatabasamu. Alipofika niliposimama, alibadilika. Sura imemtoka, yale macho yamemtoka kama nini. Sio tu kumtoka, yanawakawaka mara meupe mara mekundu, mara meupe mara mekundu. Angalia sasa hiyo ngozi yake. Ndugu yangu, magamba ya nyoka.
Wacha wewe.
Unachoongea kweli hicho?
Mchana kweupe nikadondoka chini, yani cha kufanya sina, nikasema Mungu nisaidie, miguu yangu uniokoe. Niliponyenyuka hapo chini nilikimbia. Hey, nilikimbia mpaka sio vizuri.
Nimechoka, yani nimechoka hiyo nyumba, yani
Yaani uko serious maneno yangu.
Jamani, mimi nina utani na nyie. Kweli kuna vitu vya mara kwanza alianza mdogo wangu. Kanisimulia, oh dada mizimu nini. Nikamwambia mdogo wangu itakuwa ni matatizo yenu tu vijana, mshaanza kujichanganya ndio maana mnaongea ujinga. Sikuamini hata. Ila sasa amenifika.
Rafiki yangu nikwambie, mnapofuatiliwa hivyo wanataka watoe kafara. Kwa hiyo muwe makini.
Tuko wawili tu, mimi na mdogo wangu wawili tu. Mimi ndo baba kwake, mimi ndo mama. Wamtoe kafara nani? Hey, hapo ndo watajua.
Hapa ndo nakwambia hivyo, uwe makini.
Hey. Huo
Wewe kama hutaki kunisuka nywele acha bwana. Ah.
Na wewe huyu
kwa sababu mnaongea mada ambazo hazipo.
Alafu nyie maneno mnayoongea, akiwasikia mke wake mnayemzungumzia jamani. Hey, mimi sipo.
Yaani
maneno hayo, mimi sipo kabisa yani.
Yaani kitu kinaniumiza nishindwa kuongea eti mke wake akinikuta atanifanya nini? Atanifanya nini? Kwani uongo? Namsingizia. Nachokiongea ni cha kweli. Usije ukajua mimi namsingizia, jamani nimsingizia yule mna mandevu yake mimi jamani namtakia nini?
Mimi sina uhakika kwa sababu wewe ni mbea mbea sana. Na unaongea kitu ambacho hakipo.
Na mimi simwamini ushoga.
Hebu njoo naye nikusuke ukaa vizuri, ona ile bichwa lako hilo.
Wewe.
Ah,
kuna lako jambo.
Nani wewe?
Si wewe.
Wewe kama hutaki kunisuka nywele nimekwambia acha, sawa? Ehe.
Na unalinga na nywele zako kwa sababu sijui ni nzuri imekusifia muda ule. Hebu tulieni jamani.
Nawe wewe.
Eh? Uwe makini na wewe shosti wetu, maneno mengi, shauri yako.
Washikaji, mbona kama dadi yule?
Ni yeye mwenyewe.
Mr. Mandevu yule mwenyewe.
Mwenyewe Ah, we dadi katika maisha yake sijawahi muona amelewa wala kunywa pombe.
amelewa nini?
Yaani sijawahi muona.
Ni tumcheki.
Hebu tumshtue.
Yawezekana kapumzika huyo hapa, tuondoke.
Sikia, huyu hapa ni mtu wa kazi ngumu tunamjua. Atakuwa kajipumzisha hapo kalala. Kwa twenzetu.
Ngoja nimcheki anapumua.
Huyo kalala.
Kalala huyo hapo.
Zondo, Zondo, Mwakibunda amekufa. Tumekutana na jini.
Na muda huu naomba tuungane na wewe tuende kwa mganga ili kuokoa maisha yetu.
Bolei. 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 Jamani, msaada! Msaada! Bolei! Bolei! Msaada jamani! Msaada!